Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi kingine Tuzidi Kujifunza Ngeli. Kabla ya kuanza kipindi chetu, ningependa kuwashukuru wote ambao wamekuwa wanatazama video zangu na ambao wamesubscribe katika channel yangu. Asanteni sana. Ambao hawajasubscribe ningewasihi muweze kusubscribe, manake tunajifunza mengi hapa. Tafadhali waambie wengine waje wasubscribe, tusome mengi katika channel hii. Tuanze somo la leo. Hii leo tutasoma kuhusu ngeli ya uzi. Ngeli ya uzi. Majina katika ngeli hii huchukua u katika umoja na zi katika wingi. Majina au maneno yaliyoko katika ngeli ya uzi huchukua u katika umoja na zi katika wingi. Jambo la pili, majina huanza kwa namna tofauti tofauti katika umoja na wingi. Majina yaliyoko katika ngeli ya uzi yanaweza kuanza tofauti katika umoja na wingi. Tupate mfano kuthibitisha hilo. Tuna majina ambayo yataanza kwa u katika umoja na nya katika wingi. Uzi, nyuzi, uso, nyuso, ufa, nyufa, ua, nyua, uma, nyuma, uta, nyuta. Mfano wa pili ni maneno ambayo yataanza kwa u katika umoja na ba katika wingi. Mfano, umbinda, mbinda, umbavu, mbavu, ubawa, bawa, ubeleko, mbeleko, umbia, bia. Maneno mengine yataanza kwa wa katika umoja na nya katika wingi. Wimbo, nyimbo, wakati, nyakati, waya, nyaya, wayo, nyayo, wavu, nyavu, wembe, nyembe. Tuzidi kutazama mifano ya maneno yaliyo katika ngeli ya uzi. Hapa maneno yataanza kwa u katika umoja na d katika wingi. Ulimi, ndimi, undevu, ndevu, uwele, ndewe. Mfano mwingine ni wa maneno ambao huanza kwa u katika umoja na g katika wingi. Ugoya, ngoya, ungavu, ngavu, ugoe, ngoe. Vile vile tuna maneno ambayo yataanza kwa u katika umoja na ja katika wingi. Ujiti, njiti, ujari, jari, ujukuti, jukuti. Haya basi, hapa napo utakuwa na maneno ambayo yataanza kwa u, lakini katika wingi maneno haya yatatofautiana yatakapoanza. U katika umoja, lakini wingi utachukua mkondo tofauti. Ukoo, koo, ubeti, beti, ukurasa, kurasa, ukumbi, kumbi, ufagio, fagio, ukuni, kuni, ufunguo, funguo. Ukitazama vizuri maneno haya yameanza kwa u katika umoja, lakini katika wingi tumeondoa u iliyokuwa mwanzoni hapa. Tupate mifano katika sentensi. Tutaandika sentensi zetu katika umoja na wingi. Waya ulikatika, nyaya zilikatika. Ngeli ya u, zi.
Nikukumbushe kama nadra yangu ambapo mimi hukukumbusha kuwa ukitaka kujua ngeli ya neno, tunga sentensi fupi katika umoja na wingi. Tunga sentensi sahihi katika umoja na wingi ili kujua ngeli ya neno. Kama ujuavyo, kama hujui ngeli, hujui Kiswahili. Sentensi ya pili, uso wake unang'ara. Uso wake unang'ara. Sentensi iko katika umoja. Wingi, nyuso zao zinang'ara. Nyuso zao zinang'ara. Ngeli ya u, zi. Sentensi ya tatu, ukuta mrefu unajengwa. Ukuta mrefu unajengwa. Wingi, kuta ndefu zinajengwa. Kuta ndefu zinajengwa. Sentensi ya nne, ubao umevunjika. Ubao umevunjika. Katika wingi, mbao zimevunjika. Mbao zimevunjika. Sentensi ya tano, ulimi unauma. Ulimi unauma. Wingi, ndimi zinauma. Ndimi zinauma. Sentensi ya sita, ufunguo wa gari uko wapi? Ufunguo wa gari uko wapi? Katika wingi, funguo za magari ziko wapi? Funguo za magari ziko wapi? Sentensi yetu ya saba na ambayo ndiyo ya mwisho, ujiti umenidunga. Ujiti umenidunga. Wingi, njiti zimetudunga. Njiti zimetudunga. Ukiangalia sentensi hizi zimetokelezesha ama ngeli imejitokeza vizuri sana baada ya kutunga sentensi katika umoja na wingi. U katika umoja inaonekana vizuri na zi inajitokeza vizuri katika wingi. Ndio maana nakwambia tunga sentensi sahihi katika umoja na wingi ndiposa uweze kujua ngeli ya neno. Natumai umeelewa maneno tofauti tofauti ambayo yanapatikana katika ngeli ya uzi, ambapo majina yataanza na u katika umoja na zi katika wingi. Nina mengi ambayo nimekuandalia. Kwa hivyo usikose kusubscribe katika channel hii ndiposa usome mengi pamoja. Hadi wakati wengine, kwa heri.